Ila itasoma Dexa Insurance. Aggrey Mwanri.
Naam.
Hivi unatoa tano au high five? Tano hii hapa. Nilikumiss mara ya mwisho tumekutana Tabora.
Naam.
Maisha yameendeleaje, Aggrey Mwanri?
Maisha yanakwenda vizuri. Mimi namuomba Mungu aendelee kutupigania tuwe na uhai, tuishi vizuri, lakini tuendelee kumtegemea Mungu kwa sababu anayemtegemea Mungu hakuwahi kuadhirika.
Sawa. Majibu. Muda ambao tumepotezana, wimbo gani umekufikia zaidi? Uje baba uje au Makombolelo?
Mimi nyimbo nazozifahamu, mimi nafahamu zile nyimbo ambazo ninazokuambia, ambazo ninaziimba kila siku.
Chiki chiki chiki.
Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni furaha, ajuae kuongoza vyema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni.
Kiongozi. Furaha. Vye vye vye. Shida. Analeta raha moyoni kila siku maishani.
Ndio.
Tupo duniani, hapa ni mtaani. Aggrey Mwanri na Big Chawa, Big Chawa. Big Chawa, Big Chawa. Big Chawa, Big Chawa. Tuweke chorus ya msanii gani wa Bongo Flava hapo Mwanri?
Sasa hizo huko mimi kwa vile sizijui vizuri, wewe najua utaniambia niimbe hizo, utaimba wewe. Wewe si unazifahamu, wewe weka. Na ni zamu yako.
Yoyote.
Aya, weka tu wewe unavyotaka.
Nitataka tumshirikishe, kuna mtu anaitwa Disaster Vina.
Sasa hao sasa si ndio nakwambia wewe ndio unawafahamu sasa. Mimi wewe nikianza
Oh, inakuwaje? Mko poa? Soma hiyo ujue. Mmeshangaa? Bwana Mheshimiwa Aggrey Mwanri yuko sold out.
Amen.
Ziara fupi ya Mheshimiwa Aggrey Mwanri kuelekea Jahazi HD.
Hamjambo, mnaendelea vizuri?
Masaa machache kutoka hivi sasa Mheshimiwa Aggrey Mwanri atakuwa Jahazi HD, na kwanza alikuwa anakagua itifaki kama inaenda vizuri.
Naona mko vizuri hapo. Amen.
Neno moja kwa mheshimiwa, mnasemaje? Wao ndio mashabiki zako mwana.
Ndio.
Atakuwepo Jahazi HD baadaye, Clouds FM 88.5. Mnamwambiaje nini aulizwe baadaye?
Tabora iwe kama Toronto.
Kwamba
Tabora inatakiwa iwe kama Toronto. Vipi huo mpango?
la kwanza, la pili, mbunge viti maalum, nafasi ya upendeleo kutoka Jahazi HD kama mbunge viti maalum, swali gani aulizwe baadaye Jahazi HD?
Kabisa na
Kwa kweli mimi sina la kusema.
Una swali. Kitu gani pia ongelee? Sawa.
Amen.
Mwanri, mwasikia bunge viti maalum, nafasi ya upendeleo umepewa na swali limetoka moja.
Bwana, mimi namkubali sana mheshimiwa.
Ndio.
Ehe.
Namkubali sana. Namwombea heri, namwombea dua.
Amen.
Mungu ambariki sana.
Amen. Barikiwe sana kaka.
Heshima yako mkuu.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Naona unajitegemea, una bajaji hapa. Naona wenzako hapa nao wanaonekana kwamba wana vyombo vyao bodaboda hapa.
Tunao.
Nyinyi tunachotaka tu ni kwamba mfuate taratibu za nchi, muhakikishe kwamba mnasimama katika nafasi zenu, muwe waangalifu. Mnapoingiza chombo barabarani, mjue kuna watoto wa shule, ujue kuna watu wengine ambao vichwa vimeruka kidogo, halafu ujue pia kwamba kuna binadamu. Kama taa zinakwambia kwamba usivuke, wewe ukavuka, unaleta matatizo. Kama una overtake unatakiwa upite upande huu, ukapita upande huu. Sasa tukipoteza mtoto tumepoteza hazina kubwa sana.
Mnaandika hayo au mtakumbuka?
Nakumbuka.
Andikeni hayo sawa.
Ndio.
Baba, hiki ni kizazi kipya, hao ni ndio Gen Z hao, watoto wa 2000 ndio hao.
Naam.
Hivi kwa muktadha wa maisha yao mapya, kuna haja ya kuupdate tafsiri na misingi ya uzalendo?
Uzalendo ni kitu muhimu sana katika maisha ya vijana, wazee, wananchi kwa ujumla, kwa sababu uzalendo ni kitendo cha kuwa tayari kuifia nchi yako. Unaona? Unasema mimi hii nchi ni ya kwangu, chochote nitakachofanya lazima kiangalie pia taifa langu, kiangalie kwamba maisha ya watu wengine na vitu vingine vya namna hiyo. Na tunafurahi kuona kwamba vijana wetu mnajitahidi katika shughuli za maendeleo, mnajitahidi katika kujitafutia riziki, na serikali nayo unaona inajitahidi kuanzisha na kuweka nafasi za ajira kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Lakini kikubwa zaidi ni pale ambapo tunaona kwamba sehemu kubwa ya vijana tunahitaji kujiajiri sisi wenyewe. Yaani wewe ulioko hapa ukae ufike mahali useme bwana, mimi nataka baada ya mwaka huu niwe na watu wanne watano ambao nimewaingiza kwenye kampuni yangu, nimewaajiri. Kule ndani unajua kabisa utakuwa umewasaidia wenzako, maisha yatakuwa ni mazuri.
Mzee, madini makubwa sana, tuacha. Tuache. Kitifaki tutarudi. Mheshimiwa, tuendelee.
Ndio.
Mheshimiwa Mwanri,
Naam.
Big Chawa ni single daddy raising a daughter.
Ndio.
Lakini mimi pia nimekuwa raised na single mother.
Ndio.
So nime end up kumraise binti yangu kama single dad.
Ndio.
Itifaki gani ni sahihi kumraise binti yangu? Niwe kama baba, dingi, father au mshua?
Wewe ukikaa katika nafasi hiyo, na kama wewe ni single father kama unavyosema, utakuwa na double role. Utakuwa mahali ambapo unatakiwa uchukue nafasi ya mama, lakini wakati huu utakuwa katika nafasi ambayo utatakiwa uchukue nafasi ya baba.
Huku tunatembea.
Vyote unaviunganisha. Wakati mwingine inaweza kutokana na hali tu iliyojitokeza katika ndoa na ukakuta kwamba mmebaki hivi unavyosema, au wakati mwingine mwenzako kaondoka kakuachia watoto, kwa hiyo anawalezi wale watoto na nini. Cha msingi hapa ni kuangalia masuala ya maadili, swala la namna ya kulea na swala la namna ya kusimama katika misingi. Kama wewe ni Muislamu, hakikisha watoto wanakwenda kwenye madrasa. Kama wewe ni Mkristo, hakikisha watoto wanakwenda Sunday school. Kama wewe umefika mahali huko kwenye hao wote, lakini angalia maadili, angalia pia na swala la kabila lako, eneo unalolitoka, maadili na jamii iliyoko pale imekuzunguka, nini matumainio yao na matarajio yao. Usiwaache tu watoto wakazagaa, ukasema mwenzangu ameniacha hapa, kwa hiyo wajiendee tu wanavyotaka. Utazalisha kizazi ambacho ni cha ajabu sana, na hatimaye itakuwa ni matatizo makubwa sana katika jamii.
Babangu Mwanri, unadhani kwa harakati za kumkomboa mwanamke, mwanamke amekuwa empowered inatosha, tutoe nafasi za viti maalum au aendelee kugombea kwa viti maalum?
Naam. Ndio, bado jitihada ziko na mimi naona jitihada hizo zinaendelea, na kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unaona kabisa kwamba kuna mahali ambapo unaona wakina mama walikuwa wameachwa nyuma kwenye nafasi muhimu katika maendeleo, nafasi muhimu katika uongozi na vitu vingine.
Ndio.
Mwalimu anaisema vizuri sana pale. Jitihada hizo zimefanyika. Ukiangalia sasa hivi serikali inajitahidi sana kuona kwamba kunawekwa mazingira ambayo kuna kitu kinachoitwa mahitaji maalum, na wakati huo unaona kwamba kuna kitu kinachofanyika kuhakikisha kwamba makundi haya yanapata, kuna viti maalum na nini. Jitihada zile zinaelekea kwenye kusema kwamba basi tukiingia kwenye halmashauri 50 kwa 50, tukiingia kwenye bunge 50 kwa 50. Jitihada hizo ni jitihada nzuri, kwa sababu tunataka Watanzania wafike mahali washiriki katika maendeleo yao, washiriki katika maamuzi makubwa, na kama kuna kundi moja linalojisikia kwamba limeachwa nyuma, lazima tu address hiyo hali ili tusije tukawa sasa na hizo tofauti ambazo zilikuwa kule nyuma.
Wow. Pia upo kanisani unahudumu kama mchungaji au mtumishi wa kawaida babangu?
Mimi ni mwinjilisti.
Mwinjilisti.
Ndio.
Neno la mwisho ambalo ulihutubia au ulihubiri Jumapili iliyopita ni lipi? Ilikuwa somo la husu nini somo?
Mimi nakumbuka kwamba tulikuwa kwenye kipindi cha Pentekoste safari hii, na Bwana Yesu hakutuacha hivi hivi. Bwana Yesu alisema nitawaletea msaidizi wa kunifanana na mimi, na akaleta Roho Mtakatifu. Unaona eh?
Huku natembea twenda hivi.
Sasa na mimi haya makundi unayozungumzia vijana, unaona eh? Unazungumza habari ya kina mama, unazungumza habari ya wazee. Usoma kitabu cha Wafilipi pale mwisho kinasema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio.
Unaona bwana. Lakini ukienda ukasoma kitabu kinachoitwa Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 kinasema inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu na sisi tupo pamoja na.
Ndio. Inuka. Hiyo kazi haijalishi kazi gani?
Mimi namzungumzia Ezra. Unaona Ezra ndivyo anavyosema, mimi namkoti tu hapo. Na sisi tu pamoja nawe na uwe na moyo mkuu. Mwisho kunukuu.
Haya yamesemwa na Aggrey Mwanri.
Unaona? Ndio.
Mheshimiwa Mwanri, kwenye kila taasisi ili kufikia mafanikio kuna geopolitics along the way.
Naam. Ndio. Ndio.
Yaani lazima kuna siasa za ofisini. Wakati gani ulikuwa mgumu ukiwa kwenye nafasi gani ya uongozi kukabiliana na geopolitics za ofisini, koridoni tu zile corridor geopolitics?
Mimi nimeshika nyadhifa mbalimbali katika taifa letu, na mshukuru Mungu kwamba viongozi waliona umuhimu wangu na nikapata nafasi. Na unajua ukienda kwa mfano unapokuwa mkuu wa mkoa pale Tabora, maana yake ni kwamba umewekewa eneo na eneo hilo wewe sasa ulisimamia, na kama mkuu wa mkoa unakuwa ni msimamizi Na in charge wa mambo yote yanayohusu serikali, lakini pili unamwakilisha rais.
Ndio. Ndio.
Sasa moja ya mambo ambayo yanajitokeza sana ni kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa inakuwa ni kimbilio sasa la wananchi. Makundi yote, makundi ya aina mbalimbali yanakwenda pale yakitarajia kwamba yatapata majawabu yanayotokana na matatizo yao. Na sasa ofisi ni pana, ni kubwa. Wakati mwingine unataka kila kitu ukiatendi wewe mwenyewe, na unapotaka kufanya kazi kwa ufanisi na unaona jambo hili ni jambo zito, usitume mtu, fanya mwenyewe.
Mwenyewe. Ah, fanya mwenyewe.
Ngoja unisikilize vizuri. Na unapokuwa unachoweza kusema hapo.
Mheshimiwa Mwanri, kwenye kizazi changu tafsiri ya uzuri imebadilika sana. Wajukuu zako saizi kwa appeal kwamba ni mzuri lazima awe na shape na nyama nyama nyingi. Nyinyi kwa context ya kizazi chenu uzuri ulikuwa unapimwa kwa vitu gani? Kwamba huyu msichana ni mzuri.
Sasa wao wanatafsiri vipi hiyo? Utawauliza hao ambao wanajiangalia wanasema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya na nini. Mimi sijui. Mimi ninachojua ni kwamba Mungu alituumba sisi wote hapa kwa sura yake, unaona eh? Na ukishasema Mungu alituumba kwa sura yake, maana yake nini? Maana yake nikikuangalia wewe hapa, mimi naiona sura ya Mungu, unaona eh? Na kama Mungu amemleta binadamu duniani, hasa swala la huyu ni mzuri na huyu ni mbaya linatoka wapi? Lakini Mungu ametupa haiba ndani yake, amekupa akili ndani yake, amekuwekea misingi ambayo inajali maadili, inajali misingi inayojali dini yako. Unasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Amen.
Umeambiwa usiibe, umeambiwa na mambo kem kem yamezungumzwa mle ndani. Kwa hiyo mimi kwangu mimi mzuri ni yule ambaye atakizi maelekezo ya Mwenyezi Mungu na anakwenda anazitii amri, ziko 10, lakini mwisho inamalizia amri kuu na wapeni, pendaneni.
Au no. Kwenye kupendana hapo Mheshimiwa Mwanri,
Ndio.
msichana mrembo sasa hivi ana jina lake anaitwa Piskali. Nyinyi kwa context ya kizazi chenu enzi hizo ukiwa kijana mlikuwa mnamtumia jina gani kwa huku?
Ngoja nikueleze kidogo, kwa sababu unajua hii mitajo hii, kuna mitajo mingine unaitaja ndio naisikia, mingine naifahamu, mingine siifahamu. Sasa mimi nataka nikwambie hivi, nimesema hapa mtu mzuri awe ni kijana mzuri na msichana mzuri atakuwa kama ifuatavyo. Si wanachukuana hapa, si wanataka kwenda disco, wanakwenda kwenda muziki na nini, kubeng.
Ndio. Kubeng, kubeng.
Mimi ningekuwa msichana namwambia mwenzangu, bwana, ili niweze kuenda na maisha ya kisasa haya, nasema bwana, nakuomba wewe ni rafiki yangu, ukitaka tuende disco njoo kanichukue pale nyumbani, unasikia? Ili baba na mama wajue kwamba mimi leo nakwenda disco na rafiki yangu huyu wa kiume hapa. Unisikize vizuri.
Ndio.
Kijana anayekwenda nyumbani pale akataka kumchukua rafiki yake waende kama ni sinema au wanakwenda mahali ambapo kuna burudani na nini, kule wanakwenda kwenye kuvibe na nini, ataondoka pale akiwa anabeba wajibu, kwa sababu anajua na wazazi wanajua kwamba mimi nina mahusiano na huyu binti.
Kuvibe.
Lakini wanaochukuana juu kwa juu, huko kwa huko na nini, sasa huko ndipo utakutana na wazee wa kazi huko, unaona.
Kwa nafasi, oi homeboy. Shwari. Kom kom njoo. Uko salama hapa, uko salama. Mheshimiwa Aggrey Mwanri na Big Chawa, sawa? Nipe tano. Nikupe nafasi ya upendeleo kama mbunge viti maalum, umpe tano mheshimiwa, tano tukufu. Nakupenda, mpe tano baba yetu. Najua swali lako unataka kumuuliza. Nauliza kwa niaba yako. Kijana anauliza mjadala ambao haujai kufikia mwafaka. Turuhusu bangi nchini iliwe zao la biashara au tuendelee kukaushia Mheshimiwa Mwanri?
Sasa unisikilize vizuri, unasikia bwana, tunazalisha kizazi cha ajabu sana hapo, unasikia?
Kweli?
Yaani wewe hapo unasema kabisa, mimi nasema hapa, nasema hivi, uruhusu bangi, alafu bangi inachofanya inavuruga ubongo, unaelewa eh? Inafanya yani mtu afike mahali apoteze haiba yake, asijali, unaona eh? Apate mihemko ya ajabu ajabu. Unairuhusuje sasa? Wewe fikiria, wewe ukisema hivi, ni mimi niseme hivi, ruhusuni bangi, inaingia shuleni,
Mwambie kuna nchi wanaingiza hela nyingi sana mheshimiwa.
Sawa, hela nyingi zimeingia, mimi nataka kuangalia madhara ya hizo hela nyingi zilizoingia.
Mwambie, mwambie.
Sasa mimi ninachosema hapa ni kwamba kwa kifupi, na tumalize mazungumzo hapa.
Usimwambie.
Mimi siwezi kuwa sehemu ya kusema kwamba eti ruhusu bangi ziingie, alafu uzikute ziko shuleni, uzikute ziko mtaani, utavuruga kizazi hapa. Utakuwa na watu tu hapa, mtaanza kuleta sober houses hapa, matokeo hutayaona. Sasa wewe ukisema leo ruhusu hiyo habari, maana yake ni kwamba tunataka kusema tumeshindwa basi. Sisi hatujashindwa. Mimi ninavyofahamu ni kwamba jitihada ni kubwa sana za serikali ya kuhakikisha kwamba unaweka maadili mle ndani, lakini mimi siwezi kujibu swali la kusema ruhusu bangi. No.
Baba amekataa. Baba amekataa hata ruhusu.
Hata ruhusu.
Ila kuna nchi wanapiga hela.
Sasa tunazuia kwa njia gani ili bangi isiingie?
Sasa ngoja nikueleze. Unasema bwana, wewe unasema kuna nchi zimeruhusu bangi.
Ndio.
Tupe na matokeo yake sasa. Matokeo yake yakawa ni nini sasa? Kwa sababu si mnauliza maswali na mimi nauliza maswali.
Challenge mcha.
Na hizo nchi zilizoruhusu bangi,
Ndio, sasa tena unitajie badala kwamba imeandikwa kabisa pale kwamba bangi hii inaruhusiwa.
kwa nini? Labda nimuulize aliyekwambia wewe, kwa nini ziruhusu bangi wakati najua bangi sio nzuri
Muulize huyo Big Chawa. Unaona sasa?
Wao wanazidhibiti, wana control kama zao la biashara.
kwa zao la biashara?
Ndio.
Kwa wanazicontrol vipi?
Kwamba kuna kipimo, kuna kiasi, wanajua dito unapeleka wapi, unauza bei gani.
Kama wao wana kipimo, kwa hiyo wakisha ruhusu inakuwa haina madhara. Kwa maana hiyo najua ni kilevi kina madhara.
Kusema za kweli hujawahi kutumia?
Na mimi sijawahi kutumia bangi.
Si unaona bwana?
Sawa.
Yeye mwenyewe anakukatalia hapa. Kwa hiyo huko tutoke huku useme eti sasa useme sheria itungwe hapa iruhusu bangi, utatuvurugia jamii sana kwa kiwango kikubwa sana. Matatizo yatakuwa ni makubwa sana. Nadhani tumeelewana katika hilo, ili tuweze
Kabisa. Make sense sana hoja. Kweli tuendelee. Bwana, shukrani sana.
Haya, sawa.
Kwaheri. Baba, huku tunaelekea kwenye safari yetu, unadhani kwa muktadha wa bustani ya Eden,
Ndio. Ndio.
kama Adamu angemshawishi Hawa na Hawa akamshawishi nyoka, mahusiano yetu for the rest of the history yangekuwaje?
Mimi ninachozungumza ni kwamba Mungu alitoa maelekezo. Kama maelekezo ya Mungu yakiheshimiwa, uwe na hakika kwamba hutakuwa na taharuki. Na Bwana Yesu hakutuacha hivi hivi, na Mungu hakutuacha hivi hivi. Alifika mahali akasema, pamoja na haya yote namtuma Bwana Yesu hapa ili kila amwaminie awe na uzima wa milele.
Amen. Nabarikiwa sana siku ya leo kwenye ride na Mheshimiwa Aggrey Mwanri, tunapiga misele. Nimebarikiwa sana. Hii inaweza kukaa nyuma mheshimiwa?
Ndio.
Sawa. Ni baraka kubwa Big Chawa na mheshimiwa.
Amen.
By the way, kijana wako anasoma sana vitabu. Kitabu changu ninachosoma sasa hiki hapa baba.
Homo Deus, A Brief History of Tomorrow, Yuval Noah Harari.
Noma sana huyo mwandishi. Yaani anaandika maandishi kuntu sana.
Haya Big Chawa, mimi nafikiri muda niliopanga kukaa na wewe sasa unatosha kwa leo.
Tuai. Umetosha kabisa baba.
Unasema nini?
Bye bye.